Kutambua kero zinazowakabili Watanzania, na utafiti umetuonyesha Watanzania wanakabiliwa na kero kuu tano. Ziko nyingi, lakini tano ni kubwa zaidi. Gharama za maisha kuwa kubwa. Sasa sijui kama hapa Geita mna unafuu, hamna, kama sehemu nyingine tu. Gharama za maisha kuwa juu ilikuwa ndio changamoto ambayo 75% ya Watanzania wanasema kwamba hii inawasumbua zaidi, inawapa hofu zaidi. Na ukitazama nchi nzima unakutana na changamoto hii. Ya pili ni ajira kwa vijana. Watu wanamaliza vyuo vikuu, wanamaliza mashule, wanaingia umri wa kufanya kazi, lakini hakuna ajira. Natarajia kwamba hapa Geita pia changamoto ya ajira ni kubwa sana kwa vijana wa Geita. Au nyinyi mnayo ajira? Mnaenda migodini au sio? Mnaajiriwa kule mgodini, sio? Na nyie matatizo la ajira kama maeneo mengine vile vile. Tatu ilikuwa ni changamoto ya afya ambayo imezungumzwa vizuri hapa na Waziri Mkuu Kivuli, makamu mwenyekiti wa chama. Swala zima la afya ya vifurushi. Mwenye uwezo anapata huduma bora zaidi kuliko mtu masikini. Kwa hiyo ule uwezo wako wa kuchangia kwenye bima ndio unaokufanya upate bima ya kiasi gani. Na ameelezea hapa nia ya ACT Wazalendo ya kuwa na mfumo wa bima ya afya uliofungamanishwa na hifadhi ya jamii, ambapo watu wote watalipa kulingana na uwezo wao na watapata huduma kulingana na mahitaji yao. Kwa hiyo anayelipa 500,000 kila mwezi kwenye kapu la bima au hifadhi ya jamii atapata huduma bora sawa sawa na mtu anayelipa shilingi 20,000 kwenye kapu la hifadhi ya jamii na bima ya afya, kwamba utalipa kulingana na uwezo na utapata huduma kulingana na mahitaji yako, na sio hali ilivyo sasa hivi ambapo mfumo wa bima wa serikali ya Chama cha Mapinduzi unalipa kulingana na uwezo wako na unapata huduma ya afya kulingana na ulicholipa. Kama unalipa kitajiri, huduma ya afya ya kitajiri. Kama unalipa kidogo, unapata huduma ya afya hafifu. Tunapojenga taifa la wote, maslahi ya wote, tunataka kujenga mfumo wa bima ya afya uliofunganishwa na hifadhi ya jamii, ambao mwananchi atachangia kulingana na uwezo wake na atapata huduma kulingana na mahitaji yake. Kwa hiyo hata mtu ambaye anachangia kidogo kabisa, kama akihitaji operesheni ya juu kabisa, ataipata kama yule ambaye aliyechangia kikubwa zaidi. Na hiyo ndiyo tofauti yetu sisi na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kimewagawa wananchi kwenye vifurushi kama unavyolipia vifurushi vya Vodacom au vya Tigo au vya Airtel au vya Halotel au vya TTCL. Sisi tunawaweka wananchi taifa la wote, maslahi ya wote, na ndiyo tofauti yetu kubwa na CCM. Jambo la tatu, la nne ni elimu. Na naibu waziri kivuli wa elimu Dada Bahati amelieleza vizuri hapa namna gani changamoto za elimu tutakabiliana nazo kama ACT Wazalendo. Na la tano ni umaskini.
Na hii ndiyo itakayokuwa hoja yangu kubwa leo hapa Geita na kanda ya Ziwa kwa ujumla wake. Lakini yote haya matano ambayo tumeyaeleza, gharama za maisha, ukosefu wa ajira, huduma mbovu na za kibaguzi na za afya, elimu isiyo bora na umasikini, yote haya msingi wake mkubwa ni katiba. Kwamba ukiwa na katiba mbovu haupati viongozi wanaowajibika kuhakikisha unapata huduma unazostahiki. Ndio maana chama chetu kinaendelea kupigania mabadiliko ya katiba ili tuweze kupata katiba mpya, tupate tume huru ya uchaguzi na tupate sheria ya vyama vya siasa inayoweka uwanja sawa kwa vyama vyote vya siasa. Sasa hivi swala la kuwepo kwa katiba mpya au la sio ajenda tena, kwa sababu vyama vyote vinakubaliana. Hata CCM juzi tumemsikia katibu mkuu wa CCM anasema CCM ndio itaongoza mchakato wa katiba. Sisi hatujali maneno ya jukwaani ya kwamba nani ataongoza mchakato wa katiba. Sisi tunachokitaka tupate katiba mpya ambayo italisukuma mbele taifa letu liondokane na hali kubwa hii ya umaskini iliyotamalaki. Kwa tunachokitaka sasa, kwa kuwa tumekubaliana kwamba swala la kuwepo kwa katiba sio hoja tena, hoja sasa ni vitendo vya kuelekea kwenye katiba. Katika ziara yetu hii tumekuwa tunasisitiza umuhimu wa kuwa na sheria ya mabadiliko ya katiba ndani ya mwaka huu ili mchakato wa katiba uanze, kwa sababu mchakato wa katiba ni mchakato wa kisheria, sio mchakato wa majukwaani, ni mchakato wa kisheria. Lazima sheria iende bungeni, ihuishwe ili mchakato uweze kuanza, kamati ya wataalamu iundwe, mkutano wa kitaifa ufanyike, tupate rasimu mpya ya katiba kwa kuangalia rasimu ya Jaji Warioba na katibu apendekezwa, tupate rasimu ambayo wote tunakubaliana, ina mwafaka, tuwaletee wananchi, mpige kura ya kuikubali au kuikataa. Mkikubali, katiba mpya itangazwe, tuingie kwenye Tanzania yenye katiba mpya. Hoja sasa ni sheria. Sheria iende bungeni. Na ili sheria iende bungeni, lazima vyama vyote vya siasa tukae mezani tukubaliane, kwa sababu tusipokaa mezani na kukubaliana, tukisusa, CCM watafanya wanavyotaka wao, na wanapenda tususe ili wafanye vile ambavyo wao wanataka. Tusisuse, twende mezani tukubaliane sheria ya mabadiliko ya katiba ili kuuisha mchakato wa katiba, ili mchakato uweze kuanza. Lakini tunajua katiba inaweza ikachukua muda mrefu. Michakato ya katiba huwa inachukua muda mrefu sana. Wenzetu Kenya walichukua miaka 20. Kwa hiyo wakati mchakato huo unaendelea, tuwe na sheria mpya ya uchaguzi, sheria ambayo itahakikisha tuna tume huru ya uchaguzi, itakayohakikisha makada wa CCM ambao ni wakurugenzi wa halmashauri zetu hawatakuwa wasimamizi wa uchaguzi. Sheria itakayohakikisha mtu ambaye anataka kuwa mjumbe wa tume ya uchaguzi, badala ya rais kutangaza tu nimemteua fulani kuwa mjumbe wa tume ya uchaguzi, watu waombe kazi, wafanyiwe usaili, wahojiwe, wale wanaoonekana wana uwezo wa kufanya kazi Bila kubagua vyama, ndio rais apelekewe majina, miongoni mwao ateue wajumbe wa tume ya uchaguzi, kwa sababu rais mwenyewe wakati mwingine ni mgombea. Kwa hiyo huwezi kuwa na mchezo wa mpira ambao timu moja ndio inateua refarii. Lazima uwe na mchezo wa mpira ambao refarii anatenda haki kwa watu wote. Lazima tuwe na sheria mpya ya uchaguzi kabla ya mwaka huu kuisha, ili uchaguzi wa serikali za mitaa ufanyike kwa uhuru, kwa haki na wenye kuaminika.
Ian Mark Technologies ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya kiteknolojia. Huduma tunazotoa ni pamoja na kuuza laptop, kuuza desktop, kuuza printer na photocopy machine, kuuza mabegi ya kisasa ya aina zote ya laptop, kuuza vifaa vya kompyuta, kuuza na kufunga kamera, yani CCTV kamera, kuuza router, switch na vifaa vya networking, kuuza simu na vifaa vyake. Vifaa vyetu vyote vina warranty ya kuanzia mwaka mmoja. Ian Mark Technologies tumesajiliwa na GIPSA na TANEPS. Ian Mark Technologies tunapatikana Dodoma, opposite na Mkapa House, barabara ya 8. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0768 355 970 na WhatsApp namba 0658 530 824. Barua pepe ni ianmarktechnologies@gmail.com. Ukurasa wa Instagram ni ianmarktech. Nyote mnakaribishwa.